Zaidi ya wakazi 1000 waishio kijiji cha Nyida, kata ya Nyida, wilayani Shinyanga mkoani Shinyanga wanakabiliwa na ukosefu wa huduma ya maji safi na salama. Hayo yamebainishwa na wakazi wa kijiji hicho wakati wakizungumza na Kalungwa TV, ambapo wamesema ukosefu wa huduma ya maji hali inayohatarisha maisha yao kwa kukutana na wanyama wakali nyakati za usiku, pia vipigo kutoka kwa wenzi wao.
Naamkaga usiku kwenda kwenye maji, tunakutana na maafisi, tunahangaika sana maji. Serikali tunaomba itusaidie.
Mrefu tunaosumbuka sana maji. Kwa mfano walifikia mwezi wa 10 tulikuwa tunaenda kukaa, unaenda asubuhi labda saa 11 unatoka hata saa 6 ndio upate ndoo ya maji. Labda muda mwingine unaomba hata ndoo moja nikachote nikawapikie watoto.
Ukija saa 6 ya mchana unarudi saa 12. Tunapata shida kweli. Naiomba serikali itusaidie, ituletee mabomba ya maji.
Kwenye maji tunapata changamoto, wanaume zetu wanatupiga, wanasema tulikuwa kwenye mambo zetu, kwa sababu maji siku nyingine mnafata usiku.
Afisa mtendaji kijiji cha Nyida Steven Misalaba amesema kutokana na ukosefu wa huduma ya maji, jambo linalochochea migogoro kwenye familia, huku afisa mtendaji wa kata ya Nyida David Lazaro akabainisha jitihada zilizofanywa ili kuondokana na adha hiyo.
Naitwa Steven Misalaba Katare, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Nyida. Asilimia kubwa kina mama wanakabiliwa sana na changamoto ya mabwana zao kutowaamini. Unapoondoka, mfano anaweza kuondoka mchana lakini anarudi hata saa 4 za usiku. Mume wake anakuwa na hali ya mashaka la ugomvi, unaweza kushuhudia ofisini, mama anakuja, jana nilipigwa kwa sababu ya kutoka kwenye kisima. Mtoto kukosa huduma nyumbani, hasa hasa kwenye familia ukikuta au za mtoto mmoja, mtoto wawili wadogo wadogo, mama naye ameenda kisimani. Na asilimia ya wanaume wa huku waga wakai nyumbani kwenye muda wa jioni, kwa hiyo watoto wanabaki na shida. Asilimia kubwa anaweza kukuta hata kwa jirani.
Naitwa David Lazaro, ni afisa mtendaji wa kata ya Nyida. Hatuna vyanzo vya uhakika vya maji hususan kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo vijiji vyote vitatu tunategemea visima vifupi ambavyo ni vichache ambavyo vinaweza kupitisha msimu mzima vikiwa na maji. Tumeendelea kuwasilisha maombi kwenye serikali kuu ili tuweze kupatiwa maji ya Ziwa Victoria ambayo yako karibu kutoka eneo hili.
Kalungwa TV imemtafuta mhandisi Ruwasa Imaeli Mkopi, ambapo amesema mradi utaanza kutekelezwa mwezi wa 3 ambao itachukua miezi 4 kukamilika kwa mradi huo.
Vijiji vyote vya kata ya Nyida ipo kwenye usanifu. Iko kwenye bajeti ya mwaka huu kwa maana ya kufanya usanifu wa miradi. Baada ya kupata gharama ya mradi ndio itatekelezwa. Usanifu tunategemea kuanza kutekeleza effectively kuanzia mwezi Machi. Inategemea, tunaweza tukafanya ndani ya miezi 4 tukakamilisha kufanya usanifu, kwa sababu usanifu utahusisha vijiji 22. Ni vingi kidogo.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, naitwa Elias Gamaya, Kalungwa TV.